Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Mwenye ombe oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Mange mwene ombe, omanye na ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Hange mwami Yesu, atelela yemuwa, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Hange mwami Yesu, tomange na ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Tomange mwami, tomange Yesu, ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Mange mwana ombe oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Hakelele iye Yesu, tomange abeja. Ben tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Hange Yesu, tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja. Hange Yesu, ajelela, iye nyagwa. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange. Achelela iye nyiwa mwami Yesu, tomange abeja. Tomange, tomange, tomange oloyelo, tomange na ekolo, tomange abeja, tomange.
Tomanje, tomanje, tomanje oloyelo, tomanje na ekolo, tomanje abecha, tomanje. Tomanje, tomanje, tomanje oloyelo, tomanje na ekolo, tomanje abecha, tomanje, tomanje, tomanje oloyelo, tomanje na ekolo, tomanje. Tomanje abecha, abecha bosoka, tomanje, hallelujah, tomanje, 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 anje mwene ombe, tomanje, tomanje, abecha, abecha wetu, tomanje, tomanje, tomanje mwene ombe, tomanje, tomanje, tomanje mwami Yesu, tomanje, tomanje, abecha, hey abecha wetu, tomanje, tomanje, tomanje mwene ombe, betabo, tomanje, tomanje, abe, oh abecha wetu, tomanje, tomanje, anje mwami, oh abecha wetu, tomanje, tomanje, abecha, abecha wetu, tomanje, tomanje, abe, oh abecha wetu, tomanje, tomanje, eh abecha wetu, tomanje, tomanje, eh abecha wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. Oh, tomanje, tomanje. Anje mwene ombe, abecha wetu. Tomanje, tomanje, anje abe, ayo, abecha wetu. Tomanje, tomanje, oh, abecha wetu. Tomanje, tomanje, oh, abecha wetu. Tomanje, tomanje, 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 abecha wetu. Soka. Hakuna wa kulingana na yeye, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna, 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 hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna, Imba hakuna, hakuna wa kufanana na wewe Yesu. Oh, oh, oh. Nasema kuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna, hakuna wa kufanana.
Mwokozi wangu Jehova,
Oh, oh.
na Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kulingana na yeye, Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kufanana, hakuna wa kulingana hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kufanana na wewe, hakuna, hakuna, hakuna wa kulingana na yeye, Mwokozi wangu Jehova, Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
hakuna wa kufanana na yeye.
na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
Oh, oh, hakuna wa kufanana na Yesu, Mwokozi wangu Jehova, Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova,
hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana,
na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kulingana na yeye, Mwokozi wangu Jehova, Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
utukufu ni wako,
na Mwokozi wangu Jehova,
hakuna mwingine Baba,
na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kulingana na wewe, Mwokozi wangu Jehova, iwe Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
hakuna wa kufanana na wewe, hakuna, hakuna.
na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, Mwokozi wangu Jehova, Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
hakuna wa kufanana na wewe, hakuna, hakuna,
na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kufanana na wewe, Mwokozi wangu Jehova, niwe Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
hakuna wa kufanana,
na Mwokozi wangu Jehova,
hakuna, hakuna,
na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kulingana na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna,
na Mwokozi wangu Jehova, na Mwokozi wangu Jehova.
hakuna wa kufanana na wewe, Mwokozi wangu Jehova, Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna,
Hakuna wa kufanana
Bwana, hakuna, hakuna,
na Mwokozi wangu Jehova,
Nyenyekea, tunyenyekee mbele za Bwana.
Mbele za Bwana atakuinua.
Pendwa, nyenyekea, nyenyekea mbele
Nyenyekea mbele za Bwana
za Bwana.
atakuinua.
Ndugu, tunyenyekee, tunyenyekee
Nyenyekea mbele za Bwana
mbele za Bwana.
atakuinua.
Sote tunyenyekee, tunyenyekee
Nyenyekea mbele za Bwana
za Bwana.
atakuinua.
Oh, nyenyekea,
Nyenyekea
nyenyekea mbele
mbele za Bwana
Haleluya.
atakuinua.
Mtakatifu wa watakatifu wote ni wewe Bwana, ambaye matendo yako yatosha kama nini. Ni wewe yule jana, leo, hata milele, usiyebadilika wala kushindwa. Baba yetu, ni kwa upendo wako wa ajabu tumepata kibali machoni pako na kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukusifu na kukutukuza. Ni nani wa kulinganishwa na wewe kadiri matendo yako yalivyo Bwana? Maana unatuwezesha, unatupa nafasi ya kupumua, unatusimamisha kutoka vitanda, na wagonjwa wengine ambao kwa mahututi unawakirimia kuendelea kupumua Bwana. Yote unayafanya ni kadiri ya ukuu wako na matendo yako makuu Bwana. Hatutaacha kukuinua na kukusifu, maana wewe unastahili. Maana mambo uyatendayo ni ya ajabu. Unatufikiria sisi usiku na mchana, unayapigania maisha yetu usiku na mchana Bwana. Maana watesi ni wengi wanaotuzunguka wakitutakia mabaya, lakini wewe uliye Mungu uliyetuita, Mungu wa maagano, Mungu usiyeshindwa, usiyebadilika katika ahadi zako, umesimama kutupigania na kutuwezesha kushinda. Ushindi wako Bwana tunaushuhudia kila itwapo leo. Kama yasemavyo maandiko, tujapopita kati ya maji mengi hatutagarikishi Bwana, lakini pia tunapopita chini ya uvuli wa mauti hatuogopi, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo yako vinatufariji usiku na mchana. Unaziandaa meza mbele yako Bwana machoni pa watesi wetu. Umetupaka mafuta kichwani na kikombe chako kinafurika Bwana. Nasi tutasema hatuwezi kutoka mbele za uso wako, tutakaa milele mbele zako Bwana, ili tuendelee kukuinua na kushuhudia matendo yako yalivyo makuu, maana unayoyatenda ni ajabu sana Bwana. Hatutaacha kukuinua Bwana Yesu, maana ni kwa rehema zako nyingi unatuepusha na mambo mengi. Niwe Mungu unayetupigania usiku na mchana. Usiku tunakuwa tumelala, tutambui yanayoendelea Bwana, lakini umesimama upande wetu. Liinuliwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Jehova, maana ndiwe yule jana, leo na hata milele, usiyebadilika na kama huwezi kushindwa. Kwa ajili yetu Bwana umesimama kupigana na adui zetu. Kwa hiyo tutaendelea kukuinulia sifa na utukufu, maana ndiwe Mungu ustahilie kutukuzwa. Usimpe nafasi huyo mwovu kutunyang'anya kile ulichokiweka ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kukurudishia wewe sifa. Maana tunapokosa nafasi ya kukuinua na kukutukuza Bwana, ni kama ishara ya kwamba wewe Mungu hauwezi. Nasi mengi uyatendayo tunayashuhudia ya ushindi wako, na ushindi huo unadhihirisha wazi kwamba uliteswa msalabani katika aibu nyingi kwa ajili yetu sisi. Hatuna cha kukulipa Bwana, bali ni kuendelea kukuinua na kukutukuza kadiri uishivyo wewe Mungu. Asante Bwana, libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako Bwana, utukufu ni wako milele.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hallelujah.
Amezaliwa Mkombozi wa ulimwengu, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Amezaliwa Mkombozi wa ulimwengu, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote, mshauri wa ajabu, mfariji nyakati zote. Ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote, mshauri wa ajabu, mfariji nyakati zote.
Ni furaha tele habari njema inaposikika kwa watu wote, iletayo amani moyoni. Zamani tulikuwa giza, tulikataliwa, tumekuwa kifungoni bila msaada wowote, tumaini likapotea. Lakini kama aishivyo Mungu aliyejaa wema na upendo, mjini Bethlehemu amezaliwa mtetezi,
Asifiwe.
Wangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Kweli shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Kweli shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Na Beliali, jiunge nasi leo, uone raha iliyo ndani ya Yesu. Jiunge nasi leo, uone raha iliyo ndani ya Yesu. Tukiwa na Yesu,
Tukiwa na Yesu hatuna mashaka, tukiwa na Yesu kufukuzwa hakuna,
tukiwa na Yesu, tukiwa na Yesu,
Umefika muda mzuri wa kusikia habari za kanisa. Karibu muhusika kwa
Katika shida kali waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, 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 wanichukua mimi na masumbuko yangu. Ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko, haleluya, Bwana wangu wanichukua na masumbuko, Bwana wanichukua mimi na masumbuko, Bwana wangu wanichukua mimi Bwana na masumbuko, haleluya, Bwana wanichukua mimi na masumbuko, oh Bwana wanichukua mimi na masumbuko, oh Bwana wanichukua mimi na masumbuko, haleluya, Bwana wangu wanichukua mimi na masumbuko yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Tuko pamoja? Kama tuisha kuwa pamoja tupungiane mkono. Okay. Andiko letu la siku ni Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 27 kwa 28. Inasema, kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, njoo uonekane kwa ajili ya neno, litie neno nguvu, msaidie atakayepokea neno kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Kwa hiyo andiko la Waebrania 9:27 kwa 28 inasema, kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kuna watu wengi tunaringa sana na ulimwengu, tunaringa na mambo ya dunia, lakini jua ya kwamba siku utakapokufa maisha yako yatakuwa yamekomea hapo, na kisha kufa hakuna shughuli nyingine ambayo itaendelea tofauti na hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ikiwa ni muda wa kutengeneza, tengeneza wakati uko hai. Ikiwa ni muda wa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu wakati ungali hai. Lakini fahamu ya kwamba baada ya kufa tu ni hukumu. Na katika hukumu hiyo itakuwa ni hukumu ya haki. Kama ulitenda mema utastahili kupewa taji, na kama ulitenda mabaya utastahili adhabu ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ila topic yetu ya siku ya leo inasema maisha baada ya kifo. Sema maisha baada ya kifo. Ina maana kisha mtu kufa kuna maisha mengine katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna swali nyingi sana ambazo watu wengi wanajiuliza, je, Yesu alishuka kuzimu? Wanateolojia wengi wana majibu na baadhi hawana majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kuchanganyikiwa kwingi kuhusu swali hili. Mwelekeo watoka kwa mafunzo ya mitume 12 ambao wasema alishuka kuzimu. Kuna maandiko machache ambayo kulingana na vile yametafsiriwa yanaeleza juu ya Yesu kwenda kuzimu. Kwa kulichanganua swala hili, ni muhimu kwanza kuelewa kile Biblia inatufundisha kuhusu ulimwengu wa wafu, kaburi, paradiso na jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaanza na ulimwengu wa wafu. Katika Biblia ya Kiebrania, neno ambalo limetumika kueleza ulimwengu wa wafu ni Sheol. Linamaanisha mahali pa wafu au mahali panapoishi roho za waliolala, mioyo iliyotuacha, kwenye mabano kufa. Tunapata hilo kwenye Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 23 unaruka 26. Neno la Kigiriki katika Agano Jipya limetumika kumaanisha kuzimu, ambalo pia linamaanisha mahali pa wafu. Tunapata hilo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 31. Maandiko mengine katika Agano Jipya yanaonyesha kuwa kuzimu ni mahali pa muda ambapo roho zinawekwa zinaposubiri ufufuo na hukumu ya mwisho. Tunapata hilo kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 13. Inatupatia tofauti halisi kati ya maneno haya mawili, kifungoni yaani Sheol na kuzimu yaani Hades. Jehanamu ndiyo huitwa tena ziwa la moto. Ni mahali pa kudumu kwa muda tu, na huku na hukumu ya mwisho itatolewa huko. Kwa wanaoangamia, kuzimu ni mahali pa muda. Kwa hiyo la hasha, Yesu hakuenda kuzimuni kimauti, bali alienda kifalme ili kufungua waliofungwa. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 18 kwa 19. Kwa hiyo Ukiulizwa swali, je, Yesu alienda kuzimu? Jibu liko kwenye andiko la waraka wa kwanza, aidha barua ya kwanza ya Mtume Petro kwa watu wote, sura ile ya 3 mstari wa 18 kwa 19. Niko haraka. Nimesema leo nitafundisha kama tuko kwenye university. Lakini ukiwa na maswali utajisikia huru kuuliza. Kwa nini tuseme kuzimu ni mahali pa kuishi kwa muda? Swali. Kwa nini tuseme ya kwamba kuzimu ni mahali pa kuishi kwa muda? Jibu, kuzimu na mauti navyo vitahukumiwa. Ndiyo maana tunasema ya kwamba kuzimu ni mahali pa kuishi kwa muda, kwa sababu kuzimu nayo itahukumiwa na mauti nayo itahukumiwa. Andiko la Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 13 kwa 14 linakamilisha hilo kusema ya kwamba kuzimu na mauti navyo vitahukumiwa. Kwa hiyo wanaoenda kuzimu watakaa kwa muda ili kusubiri adhabu ile ya siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Swali, wafu wako wapi? Wafu. Hivi mtu akifa anaishi wapi? Mtu akifa anaenda wapi? Haleluya. Jibu, wafu wako makaburini. Ukiulizwa wafu wako wapi? Wafu wako makaburini. Tusomapo Injili ya Yohana sura ile ya 11 mstari wa 17 unaruka 31, unaruka 38. Pia unasoma Injili hiyo ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza kwa 17. Pia unasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 5 kwa 6. Miili ya wafu iko makaburini, lakini roho za wafu ziko kwenye eneo mbili tofauti. Mtu akifa mwili wake unaenda wapi? Makaburini. Lakini roho za wanaokufa zimetengenezewa eneo mbili tofauti. Eneo la kwanza, watakatifu waliokufa katika Kristo Yesu, roho zao ziko peponi. Ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 23 mstari wa 43, Yesu anamwambia yule mnyang'anyi pale msalabani ya kwamba leo hii utakuwa mahali pema peponi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo roho za wote wanaokufa katika Kristo zinaelekea mahali pema peponi. Sehemu ya pili, watenda dhambi wote wanaokufa na dhambi zao pasipo kutubu, roho zao ziko kuzimu. Tunaposoma Luka sura ile ya 16 mstari wa 22 kwa 23. Wote wanaokufa katika dhambi roho zao zinaenda wapi? Kuzimu. Hapa tumepata historia la tajiri na Lazaro, tunalifahamu vizuri. Haleluya. Sitaki kusoma, utaenda kusoma kwa sababu walio wengi hatupendi kusoma Biblia kwa sababu walishatusomea ile andiko, lakini nakupa homework. Ukitoka hapa ukifika nyumbani, chukua Biblia yako usome hizi andiko mwenyewe. Haleluya. Wasomaji leo wanapumzika, wako vacation. Okay, tunakwenda na pointi nyingine inasema kaburi. Sema kaburi. Nini maana ya neno kaburi? Jibu, makao ya mwili baada ya kifo, nyumba ya kuwapumzisha wote waliokufa, kwenye mabano waliolala. Ndiyo maana halisi ya neno kaburi. Nini maana ya kufa? Nini maana ya kufa? Aiza ainisho ya kufa, definition ya kifo. Jibu, kufa ni kutengana kwa mwili na roho, mwisho wa maisha ya mwanadamu, kupotea milele pasipo kuonekana tena duniani.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo maana halisi ya kifo. Mtu akifa ina maana mwili wake na roho vimetengana. Mtu akifa ina maana mwisho wa maisha yake ya mwanadamu kuishi hapa duniani. Mtu akifa ni kupotea milele pasipo kuonekana tena hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuzimu. Kuzimu, nini maana ya kuzimu? Wanaelimu wanafundisha tu neno kwa ufupi ni kwamba kuzimu ni eneo, aidha ni ulimwengu wa roho. Kuzimu, wanaelimu wengine wengi wanafundisha ya kwamba ni ulimwengu wa roho, lakini kwenye syllabus yetu tunaandika kuzimu ni ulimwengu wa roho ambao uligawanywa sehemu mbili tofauti. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 23. Unasoma pia Mathayo huyo huyo sura ya 16 mstari wa 18. Unasoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 15. Unasoma pia Luka huyo huyo sura ya 16 mstari wa 23. Unasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 27 kwa 31. Hapo utapata maana halisi ya kuzimu. Mahali pa watakaookolewa na mahali pa watakaoangamia. Mahali pa watakaookolewa paliitwa paradiso au kifua cha Ibrahimu. Wale wote waliokufa katika matumaini ndani ya Kristo kabla Yesu hajaja duniani, roho zao pia zilienda kuzimu. Kwa nini roho za watakatifu ziende kuzimu? Kwa sababu shetani wakati ilipofanyika vita mbinguni, shetani alishuka na funguo za mauti na uzima. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama mnanielewa mnipungie mkono. Shetani alishuka na funguo za mauti na kuzimu. Sasa kila mtu ambaye alikufa, awe mtakatifu au mwenye dhambi, roho zote zilienda kuzimu, kwa sababu kulikuwa hakuna njia ya uzima. Shetani ndio alikuwa anashikilia funguo zote. Lakini kule kuzimu kuligawanyika sehemu mbili, mahali pa mateso na kifua cha Ibrahimu. Tuko pamoja? Mahali pa mateso, wote waliokufa katika dhambi walienda mahali pa mateso. Ndiko alikoenda yule tajiri baada ya kufa, alienda mahali pa mateso. Na Ibrahimu wakati alipokufa, kwa sababu alikuwa mtakatifu na mkamilifu, alienda mahali pema. Yule maskini Lazaro alipokufa alienda mahali pema, ndipo tena panaitwa kifua cha Ibrahimu, yaani mahali pa usalama, mahali pa utulivu, mahali pa kuburudika, mahali pa kufarijika, mahali pa kupumzishwa kwa muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Tunaona hapa paradiso. Paradiso na ndiyo tena kifua cha Ibrahimu, mahali pa watakaookolewa na watakaoangamia palitenganishwa na shimo kubwa. Ndio maana nimesema ya kwamba kuzimu iligawanyika mahali sehemu mbili. Ina maana katikati ya kifua cha Ibrahimu na mahali pa mateso palikuwa shimo kubwa. Ndio maana wakati yule tajiri alipokufa alihitaji msaada kutoka kwa watu wanaokaa kwenye kifua cha Ibrahimu akisema, Baba Ibrahimu, ninakuomba umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini aje auburudishe ulimi wangu, kwa sababu hapa ninaangamia. Lakini Ibrahimu akasema ya kwamba katikati yetu kuna shimo kubwa ambayo haiwezekani mtu kutoka huku kwetu kuja huko na mtu wa huku kwenu kuja huku kwetu. Lakini walikuwa wanaonana na walikuwa wanaongea, kila mtu anasikia sauti ya mwenzake, ndio maana waliweza kujibizana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Okay.
Wakati Yesu alipaa mbinguni, aliwachukua wahudumu wa paradiso waliokuwa waumini pamoja naye kwenda mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha rahisi, Yesu alihamisha paradiso ya watakatifu. Yesu wakati aliposhuka kuzimu, akanyang'anya shetani zile funguo za mamlaka, alihamisha pia paradiso, yaani mahali pa watakatifu kuishi baada ya kufa. Tunapata hilo kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 9. Waefeso 4:9, Luka 23 kwa 43. Mahali pa kuzimu kwa watakatifu palihamishwa na Yesu baada ya kufufuka kwake. Wafu wote wasioamini wanaenda kuzimuni huko wakingoja hukumu yao ya mwisho ambayo inakuja. Swali, je, Yesu alienda kifungoni mahali roho zilizokuwa zikingoja hukumu? Hiyo ni swali. Je, Yesu alienda kifungoni mahali roho zilikuwa zikingoja hukumu? Jibu ni ndio, kulingana na Waefeso sura ya 4 mstari wa 9 na Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 kwa 19. Yesu alienda mahali pa kifungo ambapo zile roho za watakatifu zilikuwa zimewekwa, pia na roho za wale waliotenda dhambi zilikuwa zimehifadhiwa. Yesu alipiga injili, wote waliokubali injili ya Yesu alifufuka pamoja na wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Ina maana paradiso iliweza kuhamishwa na Yesu baada ya kunyang'anya zile funguo kutoka mikononi mwa shetani. Baadhi ya wasiwasi imeibuka kutoka kwa andiko kama vile Zaburi ya 16 mstari wa 10 kwa 11. Vile imetafsiriwa kwa Biblia ya Mfalme Yakobo ambayo inaitwa kwa Kiingereza King James. Biblia ya Mfalme Yakobo aidha King James ni Biblia ambayo inazusha mambo mengi sana, kwa sababu katika uhalisia wa maandiko yake kuna mambo mengi yamepotoka ndani ya uandishi wa kitabu hicho. Na tatizo imetokana na nini? Imetokana na maneno ya kutafsiri. Unajua, mtu anaposikia tafsiri kutoka kwa lugha nyingine hawezi kulingana na mtu ambaye anasikia direct. Tuko pamoja? Hivi ninahubiri mkiswahili, asimame mtu hapa aanze kunitafsiri mkiingereza, kuna baadhi ya maneno yatapoteza uhalisia wake. Sasa hilo limemkumba sana huyu Mfalme Yakobo kwenye Biblia ambayo ameiandika, ambayo inaitwa kwa Kiingereza King James, aidha Biblia ya Mfalme Yakobo. Kwa hiyo utata umetokana na hiyo Biblia ya King James kufuatana na jinsi alivyoandika Zaburi, alivyotafsiri Zaburi ya 16 mstari wa 10 kwa 11. Inasema, maana huta kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume na mema ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mtu anaposoma hii andiko na kule ambako tumetoka, unakuta kama hili andiko linapingana na uhalisia wa vitabu vingine kwenye Agano la Kale na katika maandishi ya vitabu vya mitume wakati wa Agano Jipya. Hivyo huyu mtafsiri alitakiwa atafsiri neno kuzimu. Tafsiri halisi Ya aya hizo ambazo yeye amekwenda kuzitafsiri zilikuwa zinamaanisha kuzimu, ndiko alikuwa anataka kuongea. Alikuwa anataka kuongelea neno kuzimu, kwa sababu anasema ya kwamba maana hutaiacha kuzimu nafsi yangu, wala hautamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume na mema ya milele. Kuzimu, tafsiri sahihi ya aya hii itakuwa kaburini. Ina maana yeye alisema mahali ambapo angesema kaburi akatumia neno kuzimu. Kwa hiyo roho ya mtakatifu haitaruhusiwa ikae makaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Roho ya mtu yeyote anayekufa katika Kristo haitaruhusiwa ikae makaburini. Lakini yeye akaandika kuzimu. Yesu alimwambia yule nyang'anyi aliyekuwa ametundikwa pamoja naye huko mkono wake wa kuume pale msalabani, leo hii utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Mwili wa Yesu ulikuwa kaburini, lakini roho yake ikaenda paradiso. Ndipo akatoa watakatifu wote waliokufa toka kuzimu na kuwapeleka paradiso. Naamini Biblia zingine zaweza tafsiri tofauti, zaweza kutafsiri tofauti. Waliotafsiri huenda walikosea kutofautisha mahali pengine vile neno la Kigiriki lilivyo maanisha, yaani tofauti ya kuzimu na kifungoni. Wengine wako na mtazamo kwamba Yesu alienda kifungoni au sehemu ya mateso ili ateswe zaidi kwa ajili ya dhambi zetu alizochukua pale msalabani. La sivyo, hili wazo kamwe si la kweli kibibilia. Kifo cha Yesu msalabani na kuteswa kwake ndiko kulileta wokovu. Tunaposoma Isaya 53 mstari wa 3 kwa 5. Ni kupitia damu yake iliyomwagika ambayo kwa hiyo tulitakasika kutoka kwa dhambi zetu. Tunahakikishiwa hilo kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 7 kwa 9. Vile alivyoangikwa msalabani, aliubeba mzigo wa dhambi za wanadamu juu ya mabega yake. Alifanyika mwenye dhambi kwa ajili yetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tunapata hilo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Kuwepo kwa tuhuma ya dhambi kunatufanya tuelewe jinsi gani Yesu aliteseka katika shamba la Getsemane na kikombe cha mateso akakubali kukinywa ili mimi na wewe tuokolewe. Haleluya. Msalaba. Wakati Yesu alilia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 46. Ni wakati huo alitenganishwa na Baba Mungu kwa sababu ya dhambi zetu alizojitwika juu yake pale Kalvari. Wakati alikata roho alisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Injili ya Luka sura ya 23 kwa 46. Mateso yake kwa ajili yetu yalimalizika wakati alipokata roho. Roho yake ilienda kuzimu kufungua waliofungwa, ila mwili ulibaki kaburini.
Na alipomaliza misheni kuzimu, kuchukua funguo ambazo shetani alikuwa nazo pamoja na kuzihubiri zile roho, alirudi tena kuvaa mwili, na papo hapo miamba ikapasuka na makaburi yakafunguka, wafu wakaonekana waziwazi. Haleluya. Kwa hiyo tunapokwenda kuhakikisha kwamba je, Yesu wakati alienda kuzimu aliacha mwili wake kaburini? Jibu ni ndio. Na wakati alipomaliza operation ya kuzimu alivaa mwili? Ndio. Andiko ambalo linathibitisha kwamba Yesu tena baada ya kumaliza operation ya kuzimu alikuja kuvaa mwili, tunapata hilo kwenye kusadiki kwa Tomaso. Tomaso hakuamini kwamba mtu baada ya kufa anaweza kufufuka tena. Kama mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa na imani, aliamini kwamba huyu jamaa hivi amekufa, vyake vyote vinamalizika. Hivyo ukisoma Yohana sura ile ya 20 mstari wa 24 kwa 29 unakuta utata ambao Tomaso alikuwa nao. Yesu amekuja kujidhihirisha, kujionyesha kwa Tomaso kwamba alikufa na amefufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Katika historia la Biblia mzima ni mtu mmoja tu aliyekufa akafufuka, akatembea, akala na watu, akazungumuza na akaguswa. Ni Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tomaso badala ya kumuona Yesu ndipo akakubali ya kwamba ni kweli huyu jamaa alikufa na akafufuka. Na kilichomfanya Tomaso aamini, alitaka kuona ishara kwenye mwili wa Yesu, aone alama za misumari. Kama asingevaa mwili ambao aliuacha kaburini, kama angekuwa na mwili wa utukufu, asingeonekana na makovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu alivaa mwili, ndio maana makovu yalionekana, alama za misumari kwenye miguu na kwenye mikono yake, na ile alama ya mkuki ambayo alichomwa ubavuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tomaso akaamini, akasadiki. Tuhitimishe kusema Yesu atakapokuja tena katika utukufu wake, hataenda kuzimu tena, bali watakatifu watakwenda kumlaki peponi. Tunapata hilo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52 kwa 55. Ufufuo. Bahari itatoa hesabu ya wafu waliokufa ndani yake. Mauti na kuzimu vitatoa hesabu ya wafu walio ndani yao, wakahukumiwe kila mtu sawasawa na matendo yake. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Hapa tunakuta historia la kifo cha Lazaro. Yesu anaambia wale watu ambao walikuwa wanamzunguka ya kwamba huyu hajafa bali amelala, kwa hiyo atafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ina maana wote wanaokufa katika Kristo hawafi bali wamelala, wanasubiri kuamushwa na kufufuliwa na Kristo watakaposikia ile parapanda ya mwisho. Je, rafiki yangu, wakati parapanda ya mwisho itakapopigwa, wewe utakuwa wapi siku hiyo? Haleluya. Swali la mwisho, unajiandaaje kuhusu hukumu ya mwisho? Utahukumiwa kwa mema au utahukumiwa kwa mabaya? Kazi ni kwako. Jioji, jiangalie. Bwana tubariki, na hilo ndilo neno la Bwana. Swali.